Samahani Mtume, mbona tunaambiwa ukishaongozwa sala ya toba hakuna roho za ukoo zitakazokufuatilia?
Wewe unaambiwa wewe kwa sababu ya ufahamu. Sasa mimi nimetumwa kuachilia ufahamu.
Amina.
Kuongozwa sala ya toba sio kumaliza kila kitu. Kubatizwa na maji mengi machache sio kumaliza kila kitu.
Amina.
Ili kila kitu kiishe lazima ujitenge na madhabahu za ukoo wako. Juzi madhabahuni kulikuwa na ibada ya yule mtoto mchanga yule mwenye mwaka 1 na miezi 9.
Amina.
Yule mtoto mdogo ambaye atembei, katepeta, aeleweki. Nyie mnaitana mbaba mbaba mbaba, mnawaonea tu mabinti wa watu. Wanabemenda sijui. Ne? Binti wa watu mwenyewe hajabemenda mtoto.
Amina.
Katika kufanya maombi roho chafu zikalipuka tena kwa kupitia mama mzazi wa huyo mtoto sasa. Kwamba huyo mtoto, huyo binti mwenye mtoto, miungu inaanza kusema kitovu chetu, kitovu. Lakini huyo binti kabatizwa huyo. Kaongozwa sala ya nini?
Ya toba.
Ya toba. Kuongozwa sala ya toba sio tiketi ya kukufanya wewe usiugue. Sawa. Sala ya toba ni lango, ni kukubali kufungua lango kumfanya Yesu Kristo mwanze ushirika, mahusiano sasa.
Amen.
Ni tiketi ya kwanza mahusiano na nani? Ya uokovu. Ndani yake kuna kanuni. Kwa tukaona pale yule mtoto, miungu ya huyo mwanaume mwenye huyo mtoto kutoka huko tena dini ya Kiislamu, kwamba wao wanataka, wanadai kitovu chao, damu yao, damu yao, kumbuka.
Amen.
Damu yao. Ndio maana Mungu mwenyewe ukisoma katika ile Mwanzo, baada ya Kaini kumuua Habili, Mungu alisema mbona damu ya ndugu yako inanililia? Hapo naomba umakini sana.
Amen.
Yote haya ni ufahamu wa kanisa. Shetani ameshika ufahamu wa kanisa, amewaambia watu wakibatizwa na maji mengi, wameongozwa sala ya toba, ndio umemaliza. Shetani hapo wewe, ndio maana hadi leo kanisa ni chafu. Kwa kuongozwa sala ya toba, sawa walikuambia ni kwa sababu ndio ufahamu wao. Mimi ninachokuambia kuongozwa sala ya toba na kuongezea ufahamu sio tiketi pekee ya kumshinda shetani.
Amina.